Nimekuja kuwapa pole, kuendelea kuwapa pole wenzetu ambao wamepoteza ndugu kwenye ajali ambayo ilitokea jana pale Kisongo. Tumepoteza Watanzania wenzetu 6 na mwili mmoja umeshachukuliwa kuelekea Merelani kwa ajili ya kumpumzisha mwenzetu. Serikali imefanya kazi kubwa sana. Jana baada ya kupata taarifa ya ajali, haraka sana wenzetu wa jeshi la polisi waliweza kufika kwenye tukio na kuweza kuwasaidia majeruhi, lakini pia kutoa miili ambayo ilikuwa imepata shida kwenye eneo husika, wakawakimbiza hapa kwenye hospitali ya Mount Meru, na zoezi lile lilifanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Madaktari na timu nzima ya wauguzi hapa wameendelea kuwasaidia majeruhi, na serikali imejitolea pia kuwatibu majeruhi wote mpaka watakapopata nafuu na kuweza kurudi tena kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Madereva waendelee kuwa waangalifu wanapotumia vyombo vya moto huko mabarabarani, kuendelea kufuata sheria za barabarani ili kuweza kuepusha hizi ajali ambazo zinagharimu maisha ya Watanzania wenzetu.
Majeruhi 9 na miili 6, na miili imehifadhiwa mochwari na mitano imeshatambulika, mmoja bado haujatambulika. Tunaamini kwamba ndugu na jamaa watafika kwa ajili ya kuja kutambua. Majeruhi wanaendelea vizuri, wengi wao sasa wameshapata fahamu na 7 wako maodini na wawili tumewalaza katika chumba cha wagonjwa mahututi, na hao wawili hali zao zinaimarika. Tunatarajia kwamba kwa juhudi ambazo zinafanywa na madaktari basi watapata afya njema, na huduma tunazozitoa mpaka sasa hivi hatuchaji gharama, sababu ni ajali na hakuna ambaye anatarajia kupata ajali. Tunatoa tu wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha ambao hawajapata ndugu yao na basi wasisite kuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ili kuweza kupata taarifa na kuangalia kama mwili wa ndugu wao unaweza ukawa ni huo ambao bado haujatambulika.